Kesho kutakuwa na amani kuliko maelezo, amani ya kumwaga kuliko kipindi chochote. Kwa kajimbo ketu haka kadogo Katunduma, nafikiri saa 2 au saa 2 kasoro Silinde atakuwa ametangazwa kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Hilo sina wasiwasi.
Silinde la Tunduma, Tunduma la. Na mgombea ubunge wetu mmemuona Simba mwenyewe Silinde yuko na afya njema. Kesho anasubiri kabla jogoo hajawika, tayari watu watakuwa wamechukua wameweka wa.
Kama mgombea ubunge wa jimbo la Tunduma, kesho nakusudia kushinda kata zote 15. Kasa kama umezira mwenyewe kuingia kwenye debe, si tukuonee huruma ya nini? Si ndio jamani? Au mnataka tuwaonee huruma? Alaba kuna mnataka na huruma, mnataka huruma hapa? Kwa hiyo mnaniruhusu kwamba ushindi ni kata zote 10 na mmesikia wananchi wamesema, mimi ni nani nikatae maelekezo ya wananchi? Kwa hiyo mimi ninachowaahidi, kesho tutashinda. Hata hapa makambini tunafyeka, hakuna mjadala. Mmenielewa? We tunajenga magorofa hapa, tunatandika lami, alafu mtu mmoja hawa ananipigia kelele nyuma wakati nani yule alisema Prisca yuko hapa. Hata bana Prisca lazima anisaidie kazi ya makambini. Sawa sawa jamani. Sisi ahadi yetu kwenu ni moja tu, ni kuhakikisha tunaenda kuwa viongozi watakaoleta maendeleo kwa wananchi. Ni kuhakikisha yale yote tuliyoyaahidi tunayatekeleza kwa vitendo. Ni kuhakikisha tunakuwa viongozi wanyenyekevu kwa watu tunaowaongoza. Na niseme, huwa nawaambia siku zote watu, sisi tunaonekana simple lakini sio warahisi. Mnanielewa vizuri? We are simple but not easy. Yaani unaweza kutuona wa kawaida lakini sio wa rahisi. Kwa hiyo tunaheshimu kila mwananchi. Tutajishusha chini kwa wananchi wa kawaida, lakini usituchukulie poa poa. Sawa jamani? Usituchukulie poa poa. Tuna mipaka kwenye kila jambo tunalolifanya. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa wananchi wa Tunduma, miaka 5 mmeona kazi nzuri tuliyoifanya mimi na madiwani, baraza la madiwani lililopita, mmeona kama ni mashule tumejenga paka ya magorofa, na mengine tutaendelea kujenga kwenye miaka 5 ya magorofa. Kama ni vituo vya afya tumejenga zaidi, kilikuwa kimoja, leo tunavyo 6 na vyote vinafanya kazi. Kama ni barabara za lami za mtaani tumeziongeza kutoka kilomita 1.7 mpaka 10.8. Kama ni umeme tumesambaza mitaa yote 71 ya mji wa Tunduma. Hayo yote tuliyoyafanya hatuyafanyi kwa sababu tulikuwa tunafanya ili tuombe kura. Tulikuwa tunayafanya kwa sababu ni wajibu wetu kama viongozi kuwatendea haki wananchi tunaowaongoza. Sasa yale tuliyoyafanya kwenye miaka 5 tutafanya mara mbili zaidi kwenye miaka 5 inayokuja. Bahati nzuri mimi kama mbunge wenu mnanifahamu, ni mtu ambaye sipendi sana kuongea sana, napenda kufanya kazi. Na bahati nzuri naweza kufuatilia, ninaweza kutafuta fedha, ninaaminika. Sio mbunge mgeni. Kwani mimi ni mbunge mgeni? Mimi nikiingia bungeni tu mtu anajua tu huyu ni Simba, ndio nembo ya jimbo la Tunduma. Kuna mtu atakuwa anijui? Siendi bungeni kujitambulisha, na kwenda bungeni kufanya kazi Nikijua niliishia wapi na ninajua wapi ninaanzia kwa ajili ya miaka 5 inayokuja. Kwa hiyo wajibu wenu nyinyi kama wananchi siku ya kesho ni kujitokeza kwa wingi kwenda kutupigia kura. Mumpigie kura Silinde, mumpigie kura Priska, mumpigie kura na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tukawatumikie. Na mimi ninawaahidi wananchi, kama nilivyolinda amani na utulivu wa mji huu kwa miaka 5, nitawalinda tena hivyo hivyo kwa miaka mingine 5. Muendelee kufanya kazi na biashara zenu bila buksa ya mtu yoyote. Matukio yoyote ya kihalifu tutaendelea kuyadhibiti katika mji wetu. Na hiyo kazi bahati nzuri mimi naiweza. Hakuna kona kwenye mji huu wa Tunduma siifahamu. Kona zote nazijua. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo hata nikizungumza hivi ninazungumza kwa mamlaka. Sio mbunge mpeche mpeche, si ndio jamani? Mbunge anayejielewa, anayejua kutumia mamlaka kwa faida ya wananchi anaowaongoza, si ndio jamani? Kwa hiyo ninachowaomba leo tunapomaliza kampeni zetu, kesho kuanzia muda wa saa 1 vyumba vya kupigia kura vitafunguliwa. Ulinzi na usalama utakuwepo kila kona ya mji wa Tunduma. Kiufupi tumejipanga. Mnanielewa jamani? Kiufupi tumefanyaje? Juzi niliwaambia pale watu wa Mpemba. Nikawaambia unajua kuna wakati fulani ubinadamu ni kama unajidanganya. Kuna watu wanafikiri wanaweza kushindana na serikali. Hivi wewe unaijua serikali wewe? Na wauliza hapa, kuna mtu anaijua serikali? Serikali ni kama limzimu fulani hivi, lidude fulani hivi. Yaani ulijui, hata huyo nyuma yako anaweza kuwa serikali hapo. Wewe muangalie vizuri wa nyuma yako hapo kama sio serikali. Mnaelewa hichi ninachokisema? Sasa wewe jifanye unachonga chonga tu, baadaye unashangaa tu kulikoni? Unaambia she, ulisema wewe haya maneno. Kweli serikali ipo kila kona, si ndio jamani? Sitake kushindana na serikali. Serikali ikitoa maelekezo yake yafuateni. Ndio maana mmeambiwa vituo vitafunguliwa saa 1, vitafungwa saa 10. Ukipiga kura nenda nyumbani. Swala la ulinzi wa kura, tumeweka mawakala kwenye vyumba vya kupigia kura. Baada ya saa 10 matokeo yatabandikwa nje. Kwa kajimbo ketu haka kadogo Katunduma, nafikiri saa 2 au saa 2 kasoro Silinde atakuwa ametangazwa kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Hilo sina wasiwasi. Kuna mtu anabisha? Kuna mtu anabisha hapa kwamba saa 2 kesho mapema? Kuna mtu ana makasiriko hapa? Kwa hiyo saa 2 biashara ya jimbo la Tunduma tutakuwa tumemaliza. Na mida hiyo ya saa 2 kwenye mida ya saa 12, ni imani yangu madiwani wote wa Tunduma waliofanya kampeni vizuri, wenye sera zinazotekelezeka, na wao muda wa saa 2 biashara itakuwa imefanyeje? Imekwisha. Baada ya hapo unaruhusiwa kusherekea huku ukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuulinda mji wetu na kupata viongozi watakaotumikia mji wetu katika kipindi cha miaka 5. Hao waliokataa uchaguzi tunawaomba mwaka 2030, si ndio jamani? Tumewawekea wakigoma na 30, staili ni ile ile, si tunaendelea, nchi hairudi nyuma, si ndio jamani? Wote mnafahamu uchaguzi ni takwa la kikatiba, na leo tarehe 29 ndiyo tunahitimisha lile takwa la kikatiba linalosema nchi yetu itaendesha uchaguzi wa kuchagua rais, wabunge na madiwani kila baada ya miaka 5. Leo tunahitimisha takwa la kikatiba Tunatimiza takwa la kikatiba ambalo linatutaka tuchague viongozi ambao tunawahitaji, si ndio jamani? Lakini mimi niko hapa kwa ajili ya CCM. Mimi ninaowahitaji ni viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, wala sina lugha nyingine hapa. Niwaambie eti mchagueni, hakuna cha mchagueni, tunachagua Prisca hapa. Sawa sawa jamani? Makambini oye! Makambini oye! Kwa hiyo tumejipanga, tumejipanga kisawasawa. Mengine tu ukisikia mtu amelia kidogo, hiyo ni kawaida, ni kama kupigwa buti kwenye mpira, si ndio jamani eh? Hiyo ni kawaida, lazima upigwe buti kidogo, ndio mchezo, ndio raha ya mchezo. Raha ya siasa ni umshinde adui yako, ndio raha yake, si ndio jamani? Na ndivyo ilivyo siku zote. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuwashinda wapinzani wetu kwa sababu tunajua madhaifu yao, tunatambua hawajajipanga, tunajua tu walikuwa wanapiga piga, wala tukumbusha kumbusha baadhi ya vitu. Niwaambie tu hata yale walioyasema tutakwenda kuyafanyia kazi, kwa sababu jukumu la uongozi wa nchi hii liko chini ya Chama cha Mapinduzi. Mwisho kabisa, nimuombee kura rais wangu Mama Samia. Mimi nafikiri nyinyi wote ni mashahidi. Mama amefanya kampeni, amemaliza mikoa yote, na leo amefungia kampeni pale jiji la Mwanza, CCM Kirumba. Mmeona watu ambavyo wamejaa kwenye ule uwanja. Tunahitaji kumpa heshima ya ushindi wa kishindo. Tunahitaji kuwaambia dunia mwanamke ana sifa ya kuchagulika na kuwa kiongozi mkubwa. Mwanamke mwenye sifa ana sifa ya kuongoza taifa lolote duniani. Kwa kumchagua Samia Suluhu Hassan daktari, ni kuiambia dunia wanawake wanaweza na wanaweza tena, si ndio jamani? Mfano mdogo, ukiangalia kwenye lile karatasi la wapiga kura, kuna wagombea 12, watatu wanawake wanagombea urais na 9 wanagombea umakamu wa rais. Hii inatokana na kazi nzuri aliyoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo hili lilikuwa halifanyiki miaka ya nyuma, lakini baada ya kuona utendaji kazi mzuri wa Mama Samia, kila mtu ameona kumbe sisi tulikuwa tunajisikia ule udhaifu, kumbe tunaweza hii kazi, si ndio jamani? Kwa hiyo ninawaomba kila mmoja kwa nafasi yake, siku ya kesho kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 tunapofunga vituo vya kupigia kura, mwende mkampigie kura Dr. Samia Suluhu Hassan, yuko pale na mgombea mwenza ndugu Nchimbi. Mwende mkampigie ndugu Silinde, utaniona pale sina makasiriko na mtu, umenielewa jamani? Mwende mkampigie Prisca na yeye awe diwani wa kata ya Makambini. Kwa hiyo nataka niulize, wangapi wanasema kesho watatiki kwa Samia Suluhu Hassan? Nataka niwaone hapa kishindo kikubwa. Wangapi wanasema watatiki kwa Simba wa Tunduma, Simba wa boda ya wajanja? Asanteni sana. Na wangapi wanasema Prisca anatosha kutuhudumia kama diwani wa kata ya Makambini? Asanteni sana, Mungu awabariki. Tukutane kesho kuanzia saa 2 tukiserebuka ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Mungu awabariki, asanteni sana, asante.